Bwana, kwa hiyo Vanessa Mdee alikopoa bwana wa watu, eh? Tuiweke hivyo? Ah, mi sijui. Lakini unaambiwa Rotimi katika hii video amejaribu kuelezea ama kuzungumza kidogo kuhusiana namna ambavyo aliweza kukutana na Vanessa Mdee, na hii ilikuwa ni baada ya show ambayo Vanessa pia alikuwa amekwenda kuperform huko America, lakini pia Rotimi naye alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanaperform kwenye hiyo show. Sasa katika ile kumaliza show akawa amekaa kwenye apartment. Rotimi alikuwa na mahusiano yake katika iko kipindi. Lakini sasa Vanessa alikuwa ndo ametokaga kutibuana na Jux. Nyinyi mnakumbuka eh? Okay, tusiandikie mate na wewe ungalipo. Tuanze tu katika page ya Rotimi tuzungumze huku tukiwa tunaonana. So naambiwa bwana, baada ya mahusiano ya Rotimi kuwa na yumba yumba, akawa haendani na yule mwanamke wake ambaye alikuwa naye kwa wakati huo, and then akaja kukutana na Vanessa Mdee katika hiyo party. Hiyo ilikuwa ni after party hiyo. Mmeshatoka kwenye party, mko kwenye apartment, sasa kuna watu wanaogelea kwenye swimming pool pale na nini. So Rotimi akakutana na Vanessa, wakaanza kuzungumza kama wasanii ambao wamekutana sehemu moja. Ndo hivyo. Mwa mnaongea na watu jamani. So unaambiwa baada ya muda kidogo wakabadilishana namba za simu. At the end of the day mawasiliano yakaanza kunoga kweli kweli. Vanessa akarudi zake hapa Bongo na maisha mengine yakawa yanaendelea, lakini unaambiwa mawasiliano yalivyozidi kupamba moto wakajikuta tu ameingia katika swala zima la mapenzi. Lakini Vanessa anasema kwamba ndani ya masaa mawili ambayo alikaa na Rotimi, na Rotimi naye pia ndani ya masaa mawili hayo wakawa tayari wameshapendana. Lakini sasa katika hizi siku za Vanessa kurudi hapa nchini na nini, ilikuwa ni katika kujiandaa tu kwamba okay, nataka kuingia katika huba jipya bwana. Lakini unaambiwa ndani ya masaa mawili Vanessa alishajua kwamba huyu ndo mwanaume wa maisha yangu, na Rotimi naye alishajua kwamba huyu ndo mwanamke wa maisha yangu. Kuna wale ambao mnakaa miaka 5 mnachunguzana, wale sijui mnachunguzana nini, wengine mnavishana pete mpaka vidole vinaota sugu, lakini kuna wenzenu ambao masaa mawili tuwashajua kwamba okay, this is mine na nitazeeka naye. Na kama unavyoona mahusiano yao Vanessa pamoja na Rotimi yanaenda vizuri, hakuna shida, hatusikii wakigombana, na kugombana ni kawaida kwenye mahusiano, lakini hawaleti mambo yao Instagram. That means kwamba wote wako matured, wanajua nini wanafanya, wanajua nini wanataka na wanajua wapi wanakwenda. So wamekutana perfect match kabisa, hakuna longolongo hapo, kwa sababu kitu kibaya ni kwamba we unapokutana na mtu ambaye hamja match lazima litatokea sakata, alafu wewe utakuja kutangaza ubaya kwa yule mtu. Kumbe yule mtu sio mbaya, isipokuwa ni wewe na yeye hamkumatch. Yani wewe una mitazamo yako na yeye ana mitazamo yake, wewe una imani zako na yeye ana imani zake. So tujifunze pia kuto kuzungumza sana juu ya maex zetu, kwa sababu ex wako sio mbaya, ila wewe na yeye hamkuendana. Ex wako ni mtu mzuri sana kwa mtu mwingine, na wewe pia ni mtu mzuri sana kwa mtu mwingine. So hiki ndo ambacho kimetokea kwa Vanessa Mdee pamoja na Rotimi katika haya mahusiano yao ambayo wao wameamua kuyaingia katika siku hizi.
That's where we'll stop the track. I can stop the track.
Okay, basi hakikisha tu unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye bye.